Ebana, kumekuwa na maneno mengi ya kusifia wachezaji ambao wamesajiliwa na Simba Sports Club katika dirisha hili la usajili. Miongoni mwao ni nyota na MVP wa Ivory Coast ambaye ametambulishwa hivi punde kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika msimu huu. Si mwingine ni Jean Charles Ahoua mwenye umri wa miaka 22, lakini pia wamesajiliwa vijana damu changa miaka 24 na miaka 22 akina Joshua Mutale na Steven Mukwala kama mshambuliaji mpya ndani ya Simba. Wachambuzi wamewasifia sana wachezaji hao, ili hali wapo vijana ambao waliwahi kusajiliwa Simba wakafeli hapo nyuma. Wilson ORUMA ambaye ni miongoni mwa wachezaji wachambuzi ambao wamesifia usajili wa Jean Charles kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na wale wachezaji wengine. Sasa anasema busara za mzee wa Jambia. Mzee wa Jambia unasifia sana huu usajili wa vijana Simba. Mbona walisajiliwa vijana wengi kina Peter Banda, Duncan Nyoni, Pape Ousmane Sakho, Yusufu Muhiru, lakini walifeli? Hili ni swali amekutana nalo sana kutoka kwenye maoni ya watu mbalimbali, na ameona kuja kujibu hapa kwa ukubwa na watu wengi wapate faida. Anasema kwenye ishu ya mchezaji kufanikiwa ama kufeli kuna kipengele watu wanakiona kidogo sana, lakini kina maana kubwa kwa maana ya mazingira hicho kipengele. Wakati hao wachezaji wanasajiliwa Simba Sports Club haikuwa na mazingira mazuri ya wao kucheza au kuweza kustawi na kumea vizuri. Akina Peter Banda wakati huo kwenye timu kulikuwa na mastaa wakubwa ambao wamefanya makubwa Simba Sports na walikuwa hawashikiki. Chama Clatous, Luis Miquissone, Henock Inonga, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri, nikitaja kwa uchache. Hawa walitengeneza the so called untouchable crew, kwamba wao walitengeneza crew yao ambayo ilikuwa ni ngumu, haishikiki. Hawa kocha ukizinguana nao, kuanzia hapo kazi yako ya kukiongoza kikosi ni ngumu. Walikuwa na uwezo wa kushawishi hata kikosi kinachoanza kwenye mechi, na ndo maana Simba Sports Club kulikuwa na kikosi kauka ni kuvae, yani kikosi ambacho huwa hakibadiliki hata kama wachezaji wapo nje ya form yao. Wakati huo wao wanaanza tu, mchezaji anaharibu mechi hii, lakini ana uhakika wa kuanza mechi ijayo na nyingine na nyingine. Ukiwa ni mchezaji kijana, unawezaje kutoboa kwenye haya mazingira? Nakumbuka baadhi yao walikuwa na tuhuma za uvivu na kutopenda kufanya mazoezi. Mnakumbuka Robertinho alipendekeza mazoezi maalum kwa wachezaji ambao walichelewa pre-season. Kuna nyakati watu wanachagua mchezaji wa kumpa pasi. Nimesikia Fred Michel ameshawahi kulalamika watu wanampigia pasi kisogoni. Dirisha dogo walisajiliwa kina Edwin Balua, Ladack Chasambi, Karabaka. Hawa kama sio Abda Benchika kufukuzwa, hakuna ambaye angeona kile ambacho wanaweza kukifanya hivi sasa. Kwa hiyo naamini kwa hawa Jean Charles, Joshua Mutale, Steven Mukwala, Lameck Lawi wanakuja Simba Sports Club huku kukiwa na mazingira ya wao kufanya vizuri, washindwe wenyewe tu. Kwa Simba Sports Club ilikuwa ni ngumu kufanikiwa kwa sababu magugu na ngano viliacha vikue pamoja. Hivi senkiundo zinazoondoka na magugu kuruhusu ngano ikue na kumea vizuri. Wasalamu mzee wa Jambia. Wale wachezaji ambao walikuwa wanafelisha maendeleo na mafanikio ya Simba na mafanikio makubwa kutoka kwa vijana kuweza kuchipua zaidi, akina Luis Miquissone, Chama Clatous, Henock Inonga na wengine hawapo kwa sasa Simba Sports Club. Hawa wanakwenda kutoa taswira ya Simba kwa damu changa kuaminiwa. Hawa wachezaji wote ambao wamesajiliwa kwa sasa, akina Jean Charles wanakwenda kupata nafasi, kwa sababu nafasi anayokuja kucheza Jean Charles ilikuwa inachezwa na akina Saido Ntibazonkiza na Chama Clatous ambao kwa sasa kwenye kikosi cha Simba hawapo. Kwa hiyo tayari yule anaonekana kwamba akifeli amefeli yeye, bali si kipengele cha mazingira kimemfelisha. Joshua Mutale anakwenda kucheza kama winga, lakini pia kama midfield. Alikuwa anacheza nafasi hiyo Luis Miquissone. Luis Miquissone ambaye ameshaferi ndani ya Simba na sasa anakwenda Joshua Mutale ambaye moja kwa moja ataingia kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Akifeli amejifelisha mwenyewe na sio mazingira, kwa sababu uwezekano wa kupata nafasi na muda wa kutosha ataupata. Anakuja kucheza Steven Mukwala ambaye Simba Sports Club wanaamini anakwenda kusimama kama namba 9, kama mshambuliaji wao kinara. Hivyo basi atakapofeli atapata muda wa kucheza, akifeli amefeli yeye mwenyewe na si mazingira. Kwa wachezaji ambao kwa sasa wamesajiliwa Simba ni vijana ambao wanakwenda kukutana na mazingira ambayo ni mazingira bora.
na mazuri na yanayoruhusu wao kufanya vizuri, sio kufeli, tofauti na misimu mitatu ya nyuma ambayo waliokuwa wanasajiliwa kuja Simba wakiwa kama damu changa wanakutana na ugumu kwa sababu mazingira yalikuwa hayawaruhusu wao kufanya vizuri. Unafanya mazoezi kila siku, lakini wakati wa kucheza kwenye mechi haupati. Wachezaji wanaocheza ni wale wale, kikosi ni kile kile. Hata kama wachezaji wamefeli kwenye mechi iliyopita, wamezingua, lakini utawakuta kwenye mechi ijayo wanapangwa wao wale wale. Ndio maana Simba Sports Club katika misimu mitatu iliyopita ilikuwa na kikosi cha aina moja. Ikitokea mabadiliko ni watu wawili watatu kwenye kikosi. Na sasa hayo mazingira Simba Sports Club fagio limepita. Wameondoka wachezaji ambao zaidi ya 60% walikuwa wanaanza kwenye kikosi cha Simba kila siku, lakini kwa sasa hawapo. Ni automatically kwamba hao wanaokuja sasa vijana wanakwenda kupata nafasi wa kufanya Simba ifanye kile ambacho wao wanataka, na hawatakuwa vijana ambao wanakwenda kuwa mzigo tena ndani ya Simba Sports Club. Ni maneno kutoka mchambuzi wa soka Tanzania Wilson John ORUMA ambaye ameamua kugusia kile ambacho kinaendelea hivi sasa Simba Sports Club kutokana na usajili ambao wameufanya kwa hivi karibuni baada ya kusajili vijana damu changa ambazo zina umri mdogo wa miaka 22, 24, wanakwenda kuongeza kitu ndani ya Simba. Watu wengi walizani kwamba huenda wakifeli watakuwa wamefeli kwa sababu ya mazingira, lakini kwa sasa wametengenezewa mazingira bora ambayo iwapo akatokea wamefeli, basi wamefeli wao na si wamefeli kwa sababu mazingira walioyakuta ndani ya Simba ndiyo yamewafelisha. Watakuwa wamefeli wao kama wachezaji. Tutegemee makubwa kutoka kwa hawa wachezaji kama ambavyo watu wengi wameipokea na wamewapokea kwa moyo mkubwa.